Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Na hapa kwa nyota inapotua. Mwenzenu huyu hakupotea wala hakukosea, wala hatamki kwa matamanio. Hayakuwa haya ila ni ufunuo uliofunuliwa. Amemfundisha aliye mwingi wa nguvu, mwenye kutua akatulia, naye yuko juu kabisa upeo wa macho. Kisha akakaribia na akateremka, akawa ni kama baina ya mipinde miwili au karibu zaidi. Akamfunulia mja wake alichomfunulia. Moyo haukusema uongo ulioyaona. Je, mnabishana naye kwa aliyoyaona? Na akamwona mara nyingine penye mkunazi wa mwisho. Karibu yake ndiyo ipo bustani inayokaliwa. Kilipofunika huo mkunazi hicho kilichoufunika. Jicho halikuhangaika wala halikuruka mpaka. Kwa yakini aliona katika ishara kubwa kabisa za Mola wake mlezi. Je, mmemuona Lata na Uzza na Manata mwingine watatu? Je, nyinyi mnao wana wanaume na yeye ndiyo awe na wanawake? Huo ni mgawanyo wa dhulma. Hayo hayakuwa ila ni majina mliowapa nyinyi na baba zenu. Mwenyezi Mungu hakuleta uthibitisho wowote juu ya hayo. Hawafuati ila dhana tu na kipendacho nafsi. Na kwa yakini uongofu ulikwisha wafikia kutoka kwa Mola wao mlezi. Ati mtu anakipata kila anachokitamani? Mwenyezi Mungu tu ndiye mwenye dunia na akhera. Na wako malaika wangapi mbinguni ambao uombezi wao hautafaa chochote isipokuwa baada ya Mwenyezi Mungu kutoa idhini kwa amtakaye na kumridhia. Hakika wasioamini akhera bila shaka wao ndio wanawaita malaika kwa majina ya kike. Nao hawana ujuzi wowote kwa hayo isipokuwa wanafuata dhana tu, na dhana haisaidii chochote mbele ya haki. Basi mwachilie mbali anayeupa kisogo ukumbusho wetu, na wala hataki ila maisha ya dunia. Huo ndio mwisho wao wa ujuzi. Hakika Mola wako mlezi ndiye anayemjua zaidi mwenye kuipotea njia yake, na yeye ndiye anayemjua zaidi mwenye kuongoka. Ni vya Mwenyezi Mungu vyote viliomo mbinguni na viliomo katika ardhi, ili awalipe waliotenda ubaya kwa walioyatenda, na waliotenda mema awalipe mema, ambao wanajiepusha na madhambi makuu na vitendo vichafu isipokuwa makosa hafifu. Hakika Mola wako mlezi ni mkunjufu wa maghfira, naye anakujueni sana tangu alipokuumbeni kutoka kwenye ardhi na mlipokuwa mimba matumboni mwa mama zenu. Basi msijisifu usafi, yeye anamjua sana mwenye kujikinga na maovu. Je, umemwona yule aliyegeuka na akatoa kidogo kisha akajizuia? Je, anayo huyo elimu ya ghaibu basi ndiyo anaona? Au hakuambiwa yaliyomo katika vitabu vya Musa na vya Ibrahimu aliyetimiza ahadi, ya kwamba hakika nafsi iliyobeba madhambi haibebi madhambi ya mwingine, na ya kwamba hatapata mtu ila aliyoyafanya mwenyewe, na kwamba vitendo vyake vitaonekana, kisha ndiyo atalipwa malipo yake kwa ukamilifu, na kwamba kwao Mola wako mlezi ndiyo mwisho, na kwamba yeye ndiye anayeleta kicheko na kilio, na kwamba yeye ndiye anayefisha na kuhuisha, na kwamba yeye ndiye aliyeumba jozi dume na jike kutokana na mbegu ya uzazi inapomiminwa, na kwamba ni juu yake ufufuo mwingine, na kwamba ni yeye ndiye anayetosheleza na kukinaisha, na kwamba hakika yeye ndiye Mola mlezi wa nyota ya Shira, na kwamba yeye ndiye aliyewaangamiza Adi wa kwanza na Thamudi hakuwabakisha, na kabla yao kaumu ya Nuhu, na hao hakika walikuwa ni madhalimu zaidi na waovu zaidi. Na miji iliyopinduliwa ni yeye aliyeipindua, vikaifunika vilivyofunika. Basi neema gani ya Mola wako mlezi unaoifanyia shaka? Hili ni onyo katika maonyo yale yale ya zamani. Kiyama kimekaribia, hapana kufichua isipokuwa Mwenyezi Mungu. Je, mnayastaajabia maneno haya?
Na mnacheka wala hamlii, nanyi mmeghafilika. Basi msujudieni Mwenyezi Mungu na mumwabudu.